Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Namshukuru yeye kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza, ninyi mmemwalika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini nimekuja mimi. Maana yake kuna uhusiano mkubwa kati ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mimi. Mngeweza kumwalika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye sio mimi. Aliyesababisha kuwe na uhusiano kati ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mimi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la pili, namshukuru kwa sababu aliniteua kuwa mkuu wa mkoa wa mikoa mingine kama ambavyo Profesa Kilian amesema. Nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, wa Mwanza, wa Kagera na sasa niko Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa heshima hiyo natanguliza maneno ya shukrani kwake na kwamba tunaahidi kuendelea kushirikiana na taasisi nyingi ikiwemo TATAKI katika kuendeleza gurudumu hili la kukuza Kiswahili Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa mantiki hiyo, kama ambavyo pia mmoja wa wauliza maswali walisema, tumshukuru pia kwa kuwa kiongozi ambaye anathamini na ana mchango mkubwa kwa lugha yenyewe ya Kiswahili na hasa hasa katika kukuza, na mwishowe unakuta lugha ya Kiswahili leo imeluka kihunzi cha mipaka yake ya ndani na sasa imetawanyika kuelekea katika mipaka mingine ya nchi na duniani kote. Kwa hiyo tumpigie makofi kwa kazi hiyo kubwa. Lakini zaidi pia nimshukuru sana profesa ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa William Anangisye. Namshukuru sana kwa sababu ya heshima kubwa ambayo wamenipatia ya leo kuja kuwa mgeni rasmi hapa. Lakini mwisho, zaidi pia shukrani zangu zikuendee Profesa Shan kwa kazi kubwa pia ambayo umekuwa ukifanya katika hii taasisi muhimu sana na taasisi kubwa inayoshughulikia masuala ya Kiswahili kwa upana wake. Tumpigie pia makofi mengi sana Profesa Shan. Na wakati naendelea hapa nimepata wazo kwamba labda na mimi nije nitoe mchango wa kuandaa tuzo kwa maprofesa na madokta ambao wako hapa, namna mtakavyoiratibu, alafu na mimi nitachangia rasilimali fedha ili tuiandae hiyo tuzo vizuri. Moja ya vigezo ambavyo mnaweza mkaviangalia, ninyi ni wataalamu zaidi, ama idadi ya machapisho, wale waliostaafu na wanaendelea kuchapisha, wale wanaoendelea kutoa mchango na kadhalika. Hivyo ni vigezo vyenu ambavyo mtavitoa, lakini tulifanye kwa tamasha fulani kubwa ambalo lina mimi na wenzangu tutajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuliweka liwe zuri zaidi, kuleta hamasa pia kwa walimu wetu. Lakini pia hapa nimeambiwa pia moja walimu wetu wanaumwa, akiwemo Profesa Masamba. Nafikiri pia mnaweza mkaratibu kwa namna nzuri, tukaenda pia na mimi mwenyewe pia kumsalimia na kumjulia hali. Na hii sio kwa Profesa Masamba tu, na hata kwa political science Profesa Kilian, naamini pia wapo waliopo walimu wa namna hiyo, basi angalau tunaweza pia tukawatembelea, watajisikia fahari kuona matunda yao yanawajulia hali ambao ndio sisi vijana waliotufundisha. Jambo kubwa tulilonalo hapa ni maadhimisho ya lugha ya Kiswahili duniani na ambayo hufanyika kila tarehe 7 ya mwezi wa 7 kila mwaka. Kwa ujumla, dhana ya lugha ya Kiswahili ni dhana ambayo kwa Mtanzania kwa kweli ana faida kubwa sana kuliko mtu mwingine ambaye sio Mtanzania. Lugha ya Kiswahili kwa Mtanzania anaipata kwa kuamili, lakini pia anaipata kwa kujifunza. Nikisema naipata kwa kuamili, Profesa Kilian, maana yake ana acquire, ni language acquisition. Kwa hiyo anaipata kwa kuamili, Lakini vile vile anaipata kwa kujifunza. Kwa hiyo ndio tunaita language acquisition and learning. Na kwa mantiki hiyo, katika mchakato wa uamiliaji wa lugha, moja ya jambo ambalo Mtanzania analipata kama faida, anakuwa na umilisi na utendi. Yaani anakuwa sasa ana competence, lakini zaidi pia anakuwa na uwezo mpana zaidi wa kuimudu lugha yenyewe. Na kwa mantiki hiyo, kwa kuwa anaipata kwa kuamili, lakini baadaye anakuja kuipata pia kwa kujifunza kama michakato inayotokea kwa upamoja. Manake mnasema kama process zinazo coexist, zinazotokea kwa upamoja. Maana yake ni kwamba lugha ya Kiswahili sasa, kwa kuwa ni lugha Mtanzania anayoipata kwa kuamili, maana yake kiwango cha kujiamini huwa ni kikubwa kuliko kwenye lugha anayojifunza. Na kwa mantiki hiyo, lugha ya Kiswahili kwa kuwa inamjengea uwezo mkubwa wa kujiamini kutokana na hii historia ya namna alivyoipata kutokana na mchakato wa kuamini, lakini zaidi pia kujifunza, ndio tunachokuja kuita kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha pia ya maarifa. Maana yake ni kwamba kutokana na huo ujasiri ambao mtu anaupata kutokana na hii historia ya namna lugha alivyoipata, sasa inatusaidia kuweza kuita ni lugha ya maarifa. Jambo ambalo Profesa Kiango ameliwasilisha hapa, ukiliangalia vizuri, ambalo linazungumzia fursa na changamoto kwa maendeleo endelevu. Maana yake fursa utazing'amua vizuri kwa lugha ambayo una utendi na umilisi wake. Na ndio maana unakuja kukuta kwamba unapotangaza jambo ambalo matumizi ya jambo hilo ni lugha ya Kiswahili, kwa maana kama lugha ya mawasiliano, unaweza ukaona watu wengi wanakuwa na utayari wa kuchangia. Lakini utakapobadilisha kwenda kwenye lugha nyingine, maana yake utakuta kwamba lugha hiyo tayari inawapunguza watu kwa sababu ya kuanza kuwa waoga na kitu kingine cha namna hiyo. Mfano mzuri, ukienda kwa watoto wadogo, ukiwauliza jambo lolote, utakuta watoto wengi wamenyosha mkono. Sio kwamba wamefundishwa kusema, ni kwa sababu wanajiamini kusema, kwa sababu wanaijua vizuri au wameiamini vizuri ile lugha ya Kiswahili. Na kwa mantiki hiyo, hizi fursa na changamoto katika hii dhana ya maendeleo endelevu ni rahisi sana kuijadili, kuijua, kuifafanua na pengine kuielezea kwa namna pana, kama lugha ya Kiswahili itakuwa ndiyo nyenzo ya kuyazungumza haya yote. Kwa hoja yangu ya msingi kwenu ndugu zangu wote, kwamba lugha ya Kiswahili na makuzi yake kwa sasa ina changamoto nyingi kuliko jana, lakini sio sababu sasa ya kunyamaza. Lazima tuendelee kupiga kelele ili lugha ya Kiswahili iendelee kukua zaidi kuliko hivi ilivyo sasa. Ukuta ni kitu gani? Ukuta uliopo ni kwamba lugha zingine zimekwishaivamia nchi yetu, na lugha zingine kuwa zimekwishaivamia nchi yetu sasa haimaanishi sisi tunyamaze kimya, tuache lugha zingine sasa zivamie na zituue kabisa. Hapana. Kwa lazima na sisi tuendelee kusimama imara ili angalau lugha yetu ya Kiswahili sasa iendelee kujipenyeza zaidi. Na katika hili tuwapigie makofi zaidi TATAKI, kwa sababu hawajawahi kukata tamaa katika kuhakikisha lugha ya Kiswahili inajipenyeza vizuri. Wapo watu hapa pia mmezungumzia kuhusiana na mambo ya sera na utashi wa kisiasa. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa na utashi mkubwa sana kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Lakini pamoja na utashi mkubwa uliopo, bado kuna ukweli kwamba taifa la Tanzania limeshavunja mipaka yake, na sasa kila lugha inayotaka kuingia inaingia kirahisi. Tumekwishaona mpaka sasa kwa sera yake tu, Lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza ndio lugha inayotumika kufundishia. Maana yake ni kwamba ni lazima, na kama ni lazima, ndio ile concept inakuja ya utashi wa kisiasa. Kwa kuwa kuna ulazima, kumbe inawezekana pia ikaja ikafika mahali utashi wa kisiasa ukaamua tu kwa lazima kwamba Kiswahili sasa kitumike kufundishia kama ilivyo Kiingereza. Sasa huu lazima labda na wenyewe tuwe taratibu kuujua. Inawezekana pengine sio ulazima ambao umesababishwa au umeibuka tu ndani ya hapa hapa nchini, pengine inawezekana nao una historia zake. Na kama una historia zake, pia tukubaliane kwamba inawezekana si jambo la haraka, inawezekana likachukua muda kidogo, lakini tusisite kuendelea kulipigia kelele ili haya mambo yote yaweze kufanikiwa. Sasa inawezekana pia sisi kama wadau muhimu sana wa lugha ya Kiswahili tukaona Kiswahili kama lugha yenye maana sana. Sasa namna gani pia tunaweza tukashawishi makundi mengine na wao wakawa na ukweli huo huo wa kuona lugha ya Kiswahili ni lugha ya maana sana. Sasa hapo napo ni mchakato mwingine, kuijenga maana yetu tulionayo ikawe sasa maana kikundi kingine cha watu, ili mwisho sasa tuje tujongee kutoka kwenye ukweli wa mmoja mmoja uwe ni ukweli jumuishi, alafu baada hapo tuweze kufanya maamuzi. Hapo napo pana jambo jingine gumu zaidi, lakini bado wasia wangu, tusichoke kuendeleza kusukuma hili gurudumu ili mwisho tuje tupate maana ya pamoja kuhusu thamani ya lugha ya Kiswahili ndani na hata nje ya taifa letu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.